Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 13 unazungumzia mapato ya halmashauri kwa mwaka 26/27. Halmashauri kwa mwaka 26/27 imepanga kukusanya na kutumia shilingi bilioni 9.5. Kati ya fedha hiyo shilingi bilioni 7.7 ni mapato halisi, kwa maana mapato yasiyofungwa, na shilingi bilioni 1.2 ni mapato fungwa. Bajeti hiyo ni sawa na ongezeko la shilingi milioni 800 ambao ni sawa na asilimia 9.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inaendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kukusanya mapato ya ndani ya halmashauri ikiwa ni pamoja na kuendelea kuunda kikosi kazi, kuendelea kuajiri vibarua kukusanya mapato.
Acheni zilizopo sasa, tutenge hizo fedha kidogo kidogo zifike mwisho. Nitoe mfano, kuna barabara ya kutoka Ikinda kuja Buyange, mwaka huu tumeikamilisha sasa. Tulikuwa tunatenga hivyo kidogo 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 kidogo, tukafika sehemu mbuga ikakatika kabisa, kwa na korongo kubwa tu, kwa sababu barabara imeshaonekana, tukapata fedha kutoka kwa wafadhili, tumeshajenga daraja pale. Kwa hiyo tuna barabara zingine ndefu kabisa kama ya kutoka hapo Lunguya kwenda Nyakadoni inaenda tena mpaka Ikinda, tumeshaanza kutengeneza. Tukisema tunaiacha leo ni kazi bure. Huo ni mfano katika mifano, na kata zingine ziko hivyo hivyo. Sasa nishauri tu Mheshimiwa mbunge kwamba hizo barabara tukifanya hivyo hazitafika mwisho. Tuendelee kwa utaratibu huo kwenye hizo barabara. Lakini hizi barabara zetu sasa hizi za kila siku ambazo zipo, ndo tuangalie sasa barabara ipi ambayo ni ya muhimu zaidi.
Mimi naendelea kuwashukuru kwa ushirikiano ambao mnaipatia ofisi yangu. Na niwahakikishie tu kama ambavyo mlielekeza na kama ambavyo mmesema, basi tutaendelea na utaratibu ule ule wa kuhakikisha kwamba tunasimamia bajeti ambayo imepangwa, na kama ambavyo imepangwa kwenda kutekeleza, basi itatekelezwa kama ambavyo imewekwa kwenye bajeti. Ya kwenda kwenye miradi ya maendeleo itakwenda, ya kwenda kwenye kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Msalala itakwenda, kusudi kusiwe na chochote kile ambacho kitasimama, kitakwama katika namna yoyote ile.
Shida watu wa TARURA hawataki kuja kwenye vikao vyetu vya robo ambavyo tungeweza kupata taarifa sahihi kwamba mpaka sasa tumepata kiasi hiki, tunakuwa na mkakati ukoje, tumwambie sasa mheshimiwa atusaidie hiki, kwa sababu watu wa TARURA nao sio kwamba wao ndio wanazifuata hizo fedha, kwa maana mkakati wao ukoje na sisi madiwani tushaurije. Hawataki mheshimiwa, hawataki kuja kwenye vikao. Tumeagiza toka kwenye baraza, tulimwambia mkurugenzi, bahati nzuri watu wa mkoa walikuwepo, tukasema tumemaliza robo hii hawajaja, basi hapa katikati mkurugenzi tuitwe kikao kwa ajili ya kujadili barabara zetu ni mbaya. Mpaka sasa ni kimya, leo ndo anaibuka na bajeti tu. Sasa hiyo mikakati tunaiweka wapi? Tunaifanya muda gani? Hawataki.
Mimi ningependekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani hapa tuangalie. Mimi kwa haraka haraka zipo barabara ambazo naziona ndiyo mishipa ya halmashauri yetu, ndiyo mishipa ya damu ya halmashauri yetu. Tungependekeza barabara hizo ndizo ndugu zetu wa TARURA kwa bajeti hii tunao, kwa mpango huu tunaokwenda kuupitisha, wazingatie hizo barabara zijengwe kwa kiwango cha kupitika misimu yote, kama tutakubaliana waheshimiwa madiwani. Tunayo barabara yetu ya kutoka Isakajana inapita Mwanasi inakuja Isakajana Mwankima Mwanasi inakuja Ngaya, Ngaya Busangi, Busangi Ntobo. Tunaomba hiyo barabara iwe kipaumbele, kwa sababu barabara hiyo inakwenda kufungua kata sita za halmashauri yetu.